Mtazamaji wa UoI Digital, na leo nitaenda kuelezea nini maana ya mwanamke shujaa. Mwanamke shujaa ni mtu anayesifiwa kwa matendo makuu ya ushujaa au sifa nzuri. Pia ni mwanamke ambaye anajishughulisha na shughuli ambazo wanawake wengine wanadhani ni ngumu kuzifanya, ambapo watu wengi hufikiri kuwa shujaa ni mwanaume tu. Hapana, sio kweli. Maana katika jamii tunayoishi kuna wanawake wengi ambao wanajishughulisha na kufanya kazi kama kubonda zege, udereva, ujenzi na kazi nyingine nyingi. Hivyo basi, hawa ndio wanawake mashujaa tunaowazungumzia. Shujaa anaweza kurejelea ama mwanamume au mwanamke, lakini mara nyingi hutumiwa kurejelea mwanaume. Hivyo basi, ndio maana tunasema mwanamke ni shujaa kwa sababu ni mtu ambaye anafanya matendo makuu au ya ushujaa kwa kutokujali kuwa yeye ni mwanamke, ila yeye hujishughulisha mambo mbalimbali, hata kazi ngumu. Hiyo ndiyo maana halisi ya mwanamke shujaa. Mtazamaji wa UoI Digital, utakwenda kuisikia historia fupi ya mwanamke shujaa anayejulikana kwa jina la Agnes Elisha Luhondo, ambaye anaishi yeye na mwanaye baada ya kufukuzwa na wazazi wake baada ya kupata ujauzito akiwa shuleni. Baada tu ya kumaliza kidato cha nne akashindwa kuendelea na masomo yake, ikamlazimu kuja kuishi na mwanaye kata ya Kihesa mtaa wa Semtema B na kuanza kujishughulisha na shughuli ya uchimbaji wa mchanga mtoni na ulimaji wa bustani za mboga mboga. Licha ya changamoto nyingi alizokutana nazo, yeye aliendelea kupambana na kufanya kazi zake licha ya kuwa na mtoto mdogo ambaye mara chache mtoto huyo alikuwa akimwachia jirani yake aliyofahamika kwa jina la Grace Nchimbi ambaye ni jirani wa Agnes Luhondo ili kumpa muda mrefu pia asiweze kupata changamoto zaidi. Mwanamke huyu hufanya shughuli yake ya uchimbaji wa mchanga kati ya moja ya mto unaopatikana katika eneo la Semtema B. Mtazamaji wa UoI Digital, moja kwa moja utakwenda kumuona mwanamke anayefahamika kwa jina la Agnes Elisha Luhondo akieleza maisha yake na shughuli anazozifanya yeye kama mwanamke, na pia changamoto gani anazokutana nazo katika kazi yake, pia faida gani au mafanikio yapi anayoyapata katika kazi yake ya uchimbaji wa mchanga na ulimaji wa bustani.
Jina langu naitwa Agnes Elisha Luhondo. Nimemaliza kidato cha nne 2020. Sikuweza kuendelea kwa sababu niliweza kukatishwa masomo yangu kwa sababu niliweza kupata ujauzito kabla sijatimiza malengo yangu. Ila kwa bahati mbaya mtu aliyoniweza kunipa mimba akakataa mimba. Wazazi nilikuja kuambia nilipokuwa nimemaliza kidato cha nne, nilipowaambia wakaniambia niende kwa huyo mtu aliyeweza kunipa ujauzito. Kwa hiyo nilipofika, mtu aliyekuwa amenipa ujauzito aliweza kukataa mimba, akasema sio ya kwake. Na ndugu upande wa kiume aligoma, akasema hawezi kulea hii mimba. Na kumbuka hapo nilikuwa nishafukuzwa nyumbani kwetu Njombe. Kwa hiyo nikaendelea kulea mimba yangu, lakini nilipokuwa na mimba nikatafuta kazi, lakini nilifikia kwa rafiki yangu. Nilipofika kwa rafiki yangu nikamwambia niunganishie kazi, mara ya kwanza nikawa nafanya kazi ya kupika mgahawani. Bahati mbaya tukawa tukakutana na yule mwenye mgahawa. Baada ya hapo nikaja kujua huku chini kama kuna chimbo la kuchota mchanga, nikawa naomba majirani kama anaweza niwe namchotea mchanga na ananilipa. Nikaanza kufanya hiyo kazi ya kuchota mchanga ambayo ndoo moja nauzia 200. Ndio kazi hiyo inayosaidia. Na kingine, licha na hiyo kazi, muda mwingine nakuwa najishughulisha na kilimo, kulima vimboga mboga ili viweze kunikidhi katika mahitaji yangu madogo madogo, ili niweze kumlea mwanangu.
Kwa sasa una miaka mingapi toka uanze kufanya hizo kazi?
Kwa sasa takriban na miaka 3 kwenye watatu.
Katika kazi zako, kipato unachokipata kinakidhi mahitaji yako ya wewe na mtoto?
Kwa muda mwingine naweza nikasema ndio, kwa sababu inategemeana na siku. Kwa sababu siku nyingine unaweza kupata 50,000. Fanya kazi yako vizuri ndipo malipo yako yatakuwa vizuri. Kwa mfano ndoo moja kindoo ni 200. Kwa hiyo fikiria kama ni kindoo 200, basi plastiki ni 400. Kwa hiyo ninavyozidi kufanya kazi ndipo nitapata hela yangu.
Kwa hiyo wewe hapo sasa hivi unakaa na wazazi au?
Hapana, wazazi wangu sikai nao kwa sababu walishaniambia niende kwa huyu mwanaume. Sasa hivi najitegemea peke yangu.
Changamoto gani unazipata katika kazi yako ya ulimaji wa bustani na uchotaji wa mchanga?
Changamoto zipo, kwa mfano kwa sasa mvua zimeisha, kwa hiyo nategemea hili bonde, mvua ikiwa inanyesha mchanga si unakuja, mchanga unaletwa na mvua. Kama saa hizi ukifikiria nanilia mvua hazinyeshi, kwa hiyo nitashindwa kupata hela kwa ajili ya kukidhi mahitaji yangu. Mvua hamna, mchanga bondeni hamna, ni mchache, kwa hiyo hauwezi kukidhi mahitaji yangu.
Kwa hiyo sasa hivi mtoto wako ana umri wa miaka mingapi?
Mitatu kasoro.
Huna mpango mwingine wa kusema labda utafute kazi nyingine au hiyo kazi unayofanya ndio inakulipa zaidi?
Kwa sasa na kwa sababu mwanangu tayari kashakuwa mkubwa kidogo, na nipo kwenye process mwezi wa 6 aanze shule, nimtafutie nasari ambayo atakuwa anashinda mwanangu, ili nipate kazi hata jioni niwe naenda kumchukua, ili kwa sababu itakuwa ina kidogo, itakuwa inaniingizia kipato hata mwisho wa mwezi, na linganisha hapo katikati ya wiki nitakuwa najiuzia mboga, kwa sababu mboga sinalima mwenyewe, kwa hiyo kidogo huwezi ukategemea hela mwisho wa mwezi.
Kazi hizo unafanya kwa muda gani?
Kazi hizi
Ya kuchota mchanga unafanya kwa muda gani? Kwa kila siku?
Yaani kazi ya mchanga ni oda. Kama mtu anahitaji mchanga ananiandaa mapema, ananiambia sister, anahitaji mchanga kiasi fulani, kwa hiyo mimi najua kesho lazima nichote ndoo fulani kama endapo anahitaji. Kuna watu wengine wanahitaji, kwa mfano hii nyumba imegharimu takriban kama tipa 2 hivi, na bado ndio maana hata ule mwingine nilikuwa nachota kwa ajili ya ukarabati huko nje. Kwa hiyo huyu naye ni miongoni alionisaidia ili kunisaidia kwa sababu maisha ni kusaidiana, lakini hivyo.
Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo unakutana nayo ni changamoto gani?
Changamoto kubwa maumivu, lazima maumivu na kuchoka, kwa sababu unapotoka mtoni kupandisha mpaka ufikie maeneo unakumwaga mchanga, hapa katikati kuna miiba, kuna vitu vingine vinaweza vikakudhuru maumivu, umechoka. Kwa hiyo uchovu ni mwingi ndio unatawala.
Nikikuangalia una umri mdogo, dada kama wewe wanategemea wengine ma boyfriend, wanategemea wazazi wao, lakini wewe kama hivyo sasa hivi umeamua kujiingiza kufanya kazi nyingine. Una ushauri gani kwa wadada wenzako ambao wana umri kama wa kwako?
Na cha kwanza na washauri, kama ni mwanafunzi ni anasoma, cha kwanza asome atimize malengo yake. Cha pili namshauri kama kuna mdada mwingine anategemea boyfriend au hela za mzazi yupo nyumbani, namshauri atafute kazi za kufanya, kwa sababu dunia ya sasa ni ya kazi na sio kukaa. Kwa hiyo namshauri wafanye kazi, wajihusishe na kazi ambazo ni za halali na sio mfano kuiba. Sababu kuna watu wengine wanaiba, wanadanga, na wale wengine wanaweza kubandika machipsi mkononi. Kwa hiyo hao nawashauri wajaribu, kwa sababu wengine wana bahati za kulima kwao, wana mashamba, na washauri waende kwao, kama kuna mashamba wakalime, kama kuna kazi yoyote, shughuli yoyote ya kilimo, hiyo ya kitu chochote wakafanya, kwa sababu kama mimi nafanya nanyua mchanga naweza, wao ni nani? Wote tuliumbwa jinsia moja, tunaweza kufanya kitu kwa pamoja.
Kwani wewe kipindi hicho unasoma, kitu gani ambacho kilikupelekea mpaka ukapata mimba?
Naweza nikasema ni tamaa, kwa sababu sisi huwa hatuuliziki. Tamaa zangu ndo zilifanya nikafikia hapo na nikakatishwa masomo, lakini nilimaliza, lakini sikufika ile lengo ambalo nilitarajia, japo nilifaulu vizuri, nilipata division 2 na shule nilichaguliwa vizuri kwenda advance, lakini ndio hivyo, utaendaje na una mtoto mdogo utamwacha?
Kwa hiyo unawaambiaje wadada wenzako ambao wana tamaa wenye umri mdogo kama wewe?
Na washauri wafanye kitu ambacho yani wasiendeshwe na akili ya mtu, wafanye kama akili yao inavyoongozwa, ila wasiongozwe na kitu, yani na akili ya mtu.
Naona mtoto wako ni mdogo, una malengo gani na huyo mtoto wako labda?
Huyu mtoto na malengo naye sana na na utungo naye sana. Natamani aje afikishe malengo pale nilikatisha mimi. Napenda aje asome, ndio maana natafuta hela hapo zote nafanya kazi ili mtoto mwanangu apate kila kitu, malazi, mavazi na hata elimu aje apate na kwa wakati. Kwa malengo ya mtoto ni kumsomesha na afikie malengo na yeye anataka. Kama anataka kuwa rais awe dokta ni yeye, kwa sababu malengo anaweza kuyatengeneza yeye, na hata mzazi kumtengenezea malengo na mazingira. Afu then ndio yeye mtoto anakuja kunanilia kuyatengeneza yeye.
Nataka kuwa dokta, nataka kuwa nani, lakini kumbuka elimu haina mwisho. Hata hapo nilipokatishwa masomo na uwezo nikafight, najua Mungu atanisaidia, nitafight, nitaendelea na masomo kwa sababu nilikuwa kwanza nikaanza certificate, then diploma 1, diploma 2, then degree nikamaliza. Japo nilihangaika kipindi cha ujauzito hapa na pale, lakini nikamshauri mtoto wa na wale huko nyumba ni wajibu, kwa sababu unatoa kiumbe ambacho sio sahihi. Let's say umetoa sasa hivi mimba, huje kupata mtoto utamlaumu nani? Na huyo mtoto uliotoa mimba, so hiyo mimba ni mtoto. Huyo mtoto uliomtupa huko, huenda angekuwa rais wa baadaye, na wewe angekuja kukusaidia wewe, na angeweza kukuinua kipato, kila kitu, na angeweza kusaidia kila kitu, mahitaji ya mzazi. Kwa sababu sasa hizi usitegemee ukapata mimba afu ukatoa, kwa sababu kuna madhara. Kumbuka unatoa mimba lakini kuna madhara. Mimi niliyajua madhara, ndio maana sikuweza kutoa, na nijua huyu ni baraka. Tangia nipate huyu mtoto ni furaha. Kwanza furaha ya mama ni mtoto. Hata wewe mwenyewe mama yako akikuona ni anafurahi kuliko baba.
Kwa hiyo wewe hii kazi yako ya mchanga mimi nikiangalia naona ni ngumu, afu pia una mtoto. Kwa hiyo mtoto unapata, yani mtoto anakaa mazingira gani kipindi wewe unaenda kuzoa mchanga, muda mwingine unaenda kumwagia bustani, huyu mtoto unamwacha wapi?
Huyu mtoto kuna jirani yangu huwa namwachia ambayo namwamini, kwa sababu kati ya majirani, lakini kuna majirani ambaye ni sawa wewe uwe na rafiki, lakini kuna rafiki unayemwamini. Kwa hiyo mimi huwa namwachia jirani yangu, muda mwingine nambeba hivyo, kwa mdogo sana nilikuwa nambeba mgongoni na fanya naye kazi, na mfano nikiwa nabeba mboga natembeza mtaani mboga mboga natenga juu mtoto mgongoni, kwa sababu huna mtu wa kumwachia. Kwa mfano dunia sasa huwezi ukamwachia mtoto, unasikia baba kaliti mtoto, mjomba kaliti mtoto. Sasa hivyo yani, kwa hiyo lazima nilikuwa napambana na sasa hivi napambana.
Pole sana, najua wewe ni dada ambaye ni mpambanaji sana. Ukiangalia mchanga ni mwingi sana. Ulikuwa umetumia muda gani yani kuzoa huo mchanga wote ambao unaonekana hapa?
Nilikuwa nitumia kama wiki moja wote kuzoa, kwa sababu nilikuwa najihimu sana. Najihimu saa 11 nafanya kazi ya kuchota mchanga naita hapa, then afu naenda kupumzika kidogo, nampikia mtoto na kisha amekula. Baada ya hapo afu narudi tena kazini jioni, kwa sababu huwezi ukafanya kazi mchana na jua likiwa linawaka. Ili uitwe mwanamke shujaa na uwe shujaa, lazima uwe umefanya kitu ambacho jamii imeona, na hata ikienda kukuuliza uwe na cha kujibia. Kwa sababu ukiangalia hii kazi sio kazi ndogo, na unafanyia ni kwa sababu ya hamna mtu ambaye anapenda kufanya hii kazi. Kwa hiyo nawashauri wao wengine waliopo mtaani ambao wana kazi, wanaweza wakatafuta kazi. Kazi zipo. Hata kwenda kusambua kwa nyumba za watu. Kwa nyumba za watu zina manyasi, unaomba odi, nyumba yako ina manyasi, naomba unisaidie 2000. Ushapata 2000 ya chakula cha mtoto. Kwa hiyo lazima uwe shujaa, lazima kuwe kuna mambo nyuma uliyafanya na unazidi kuyafanya na unaweka alama, ili hata mtu akija kuona ndio hapa nilifanya. Kwa mfano kama mimi hapa, na hata nikija kwa kwenye maisha yangu nimekaa mfano kwenye kiti cha kuzunguka, nasema hii nyumba nilishii kuisimamishaga kwa mchanga niliochota mtoni, haijalishi ni mazingira gani nilipitia. Leo utapitia magumu, lakini usiku utacheka.
Kweli Agnes anakuwa ananiachana mimi mtoto, nilikuwa naishi naye vizuri. Kwa kweli Agnes ni jirani yangu mzuri, changamoto za hapa na pale zinatokea. Na washauri mabinti kama hawa, kweli Agnes ni binti mdogo sana. Na washauri mabinti kama hawa wajitahidi kufanya kazi vizuri ili waweze kuhandle maisha yao, kukea maisha yao vizuri. Wasijichanganye na makundi mabaya, maovu ya kujiuza nini. Lakini yani kazi zipo nyingi za mabinti kama hawa. Sio lazima ufanye kazi kama hizi za kahaba nini. Yani kazi zipo nyingi.
Mtazamaji wa UoI Digital, tulikuwa na binti ambaye anaitwa Agnes ambaye yeye alikuwa anajishughulisha na kazi ya uchotaji mchanga na ulimaji wa bustani. Pia binti huyu ana mtoto. Agnes, hongera sana.
Asante dada.
Mtazamaji wa UoI Digital, ulikuwa nami Makrina Mpalanzi. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kijacho. Asante na kwaheri.